Wanasiasa kutoka magharibi mwa Kenya wameendelea kushinikiza hoja mabadiliko ya katiba ila kwa lengo la kumpunguzia Mkenya mzigo. Wakiongozwa na aliyekuwa seneta wa Kakamega Bony Khalwale, viongozi hao wamesema mageuzi hayo ni sharti yaangazie kupunguza gharama ya maisha, gharama ya kuendesha serikali na wala sio kupanua nafasi za viongozi.
Saa hii gharama ya maisha iko juu kwa sababu wewe ukiona mtu ambaye anaitwa president, ofisi ya rais, siku moja tu magari inapoanza vup, kufika jioni, petroli, chakula, madereva, nini, kila kitu ni milioni 2 kutembea. Sasa ukiunda ofisi ingine ya prime minister, uunde ingine ya deputy prime minister 1, deputy prime minister 2, ceremonial president, deputy president 1, deputy president 2, itamaanisha utakuwa umeongeza gharama ya kuongoza nchi mara mingi. Ndio sisi tutaunga mabadiliko ya katiba mkono, lakini kama itakuwa ya kuongeza vyeo hapo juu tutapinga, na nyinyi ndio mtapiga kura. Vitu ya nominated MCA hatujui wanawakilisha nani. Nominated senators, nominated MPs wote 32. Hiyo vitu tutoe.
Hao waungwana wale wako nominated peke yake wanapeleka nyumbani bilioni 4 kwa mwaka, 4 billion. Tukuje kwenu raia, mtukubalie kubadilisha pale chini, lakini tusibadilishe pale chini na tunapindua nguo upside down. Eti tunakwenda sasa kubadilisha pale juu, tubadilishe tuseme wewe ukianguka kura uende kuwa prime minister, wewe ukianguka kura ukuje kuwa naibu wa rais, wewe ukianguka kura ujipatie nafasi pale juu.
Kama ni kwa vipengele vya katiba, tuangalie ni vipengele gani ambavyo tukiviondoa vitapunguzia mzigo Mkenya yule ambayo ni wa kawaida ambaye analipa ushuru.
Upunguze mzigo kwa halali ambayo utasaidia wananchi wa kawaida, lakini sio kufukuza wale viongozi wa hapa chini ambao mishahara yao ni kidogo, alafu unaenda Nairobi you want to expand the executive.
Unapoenda na sisi mambo ni mazuri, upepo unapobadilika mambo ni mabaya. Tusichezee Wakenya shere. Let us be honest and sincere with Kenyans, na tuweze kusimama na ile maneno tunasema.